وحزبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا وإياي بتقوى الله وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. واعلموا يا عباد الله رحمكم الله، كنا نعيش في الجمعتين الماضيتين عن بيان أوصاف عباد الرحمن، بيناها بشكل موضح ومفيد، ولم يبق لنا إلا بعض الأوصاف التي يترتب لنا أن نوضح لكم في هذه الجمعة الجديدة. Wapendwa ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika jumaa ya leo kukamilisha sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo yeye mwenyewe muumba ametubainishia katika kitabu chake kitukufu katika Suratul Furqan, akataja jumla ya sifa ambazo pale tu Muislamu atakapokuwa kapambika na sifa hizo, zile ambazo zahitajika kwake ajipambe nazo na zile ambazo ni wajibu juu yake ajiepushe nazo, Muislamu huyu hanyoshewi kidole kwamba yule nani yule nani. Sifa zitamuonyesha kwamba yule ni Muislamu. Bali aksu kadhalik, kinyume ni vile vile, sifa zitamuonyesha kwamba yule sio Muislamu, hata kama yatahalla bihilyati lislam kalibas wa baadhi almadhahir alkharijiyya, hata kama atakuwa ajipamba na sifa za Uislamu kama vile sifa za nje, mtu kuweka ndevu, mtu kuwa na vazi kama kanzu, kuwa na kofia, ambazo ni kielelezo cha juu juu kwamba huyu ni Muislamu, lakini bado havimpambi moja kwa moja, kwani hivi sio vipambo au sio sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wametaka Waislamu wapambike na sifa hizo. Jumla ya sifa ambazo tulizungumzia sifa mbaya tatu ambazo haipaswi Muislamu asifike nazo. Nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Sifa hizi tatu ambazo ndani ya aya hii ya 66 ya Suratul Furqan Mwenyezi Mungu amezibainisha katika jumla ya sifa nyingine, hizi aliziwekea kabisa mbele yake. Baada ya hizi tu akavua Mwenyezi Mungu kwamba wasiokuwa hao nini wanatakiwa wafanye. Muislamu hatakiwi kuwa mushrik billah, lakini pia hatakiwi kuwa qatilu linnafs, muuaji. Lakini jambo la tatu, hatakiwi kuwa mzinifu. Na mwenye kuyafanya haya matatu, Allah kasema ataingia moto wenye kutweza, moto wenye kudhalilisha. Tena yudhaaf lahu aladhab, akiwa akiongezewa kila kukicha adhabu.
Wa yakhlud fihi muhana, na atakaa humo milele hali ya kuwa ni mwenye kutwezwa, ni mwenye kudhalilika. Allah subhanahu wa ta'ala hawa watu wenye kuyafanya haya matatu akabainisha toba zao, na huyo ndio Muislamu na ndio sifa yake. Man adhnaba wa taba ila Allah wa rajaa ilayhi rajaan lithawabih, yule ambaye kafanya dhambi miongoni mwa jumla ya madhambi yakiwemo haya tuliyoyataja, kisha haraka akarejea kwa Mola wake, atamkuta Mwenyezi Mungu ni Tawwaba Rahima, ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nisa aya 110, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, yoyote mwenye kufanya ovu, mwenye kutenda baya, au akaidhulumu nafsi yake, akaleta jambo zito, dhulma, kama jambo hili la kuua au la kuzini, thumma yastaghfirillah, kisha akataka maghfira kwa Mola wake, akajitambua kuwa yeye na abdun musiun dhu tamakkuti, ni mtu mwenye dhambi anayetenda machukizo kila siku mbele ya Mola wake, akawa kafanya haraka kutaka toba, thumma yastaghfirillah. Allah anasema yajidillaha, atamkuta Mwenyezi Mungu ghafura rahima, ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja sifa tatu ambazo ni mbaya, akasema illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Illa man taba, wenye kuyafanya hayo hawasalimiki. Illa man taba, illa tu mwenye kutubia. Illa adatul istithna, haulai tawabuna mustathnauna min baini lamilina bihadhihi sayiat, hawa wenye kutubia wamevuliwa katika jumla ya hawa wenye kuyatenda haya maovu ambayo tumeyataja. Wakitubia wamepata sifa miongoni mwa sifa za Waislamu. Sifa zao Waislamu ni tawabuna, inna Allaha yuhibbu tawabuna, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda sana wenye kurejea kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala huona raha pale mtu akiwa analeta istighfari, astaghfirullah astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Allah anafurahi kuona mja wake kakiri kwamba alifanya kosa, anarejea kwake. Waislamu sisi kupata radhi za Allah, kuipata pepo ni kitu ashal fi mutanawalina, kipo katika mikono yetu. Tatizo sisi ni ahlul kibri, tuna kibri wa tajaburi, tuna ujabari. Mtu anafanya ovu, anafanya baya, lakini bado angali na furaha ya yale anayofanya maovu mbele ya Mola wake, bali anajionyesha na kuyatangaza na kufurahika na kujifahari kwa watu wengine kwa maovu anayoyafanya. Lakini kama atarejea mbele ya Mola wake akakiri alolifanya ni jambo, ni kosa limebainishwa ndani ya Qur'ani na kalibainisha mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Ndugu zangu Waislamu, hawa ambao wamevuliwa hapa ni wale wenye kutubia, lakini si kutubia tu, wa amana, wakaamini. Manake unaweza ukatubia ukarejea, lakini ukawa bado haujaamini, vitendo bado havifanani na wenye imani. Lakini si hilo, waamila salihan, ukaendelea sasa kutengeneza mazuri, vitendo vyako vizuri vikawa vinaendelea, sio umetubia unarejea katika yale ambayo umetubia, ukawa naqafta shuruta tauba, umetengua sharti za toba.
Miongoni mwa shurutu tauba, alla yauda ila maasiya abadan, asirejee kwenye maasia tena. Allah subhanahu wa ta'ala abana lana anna nadama tauba, Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa Mtume Muhammad kabainisha kwamba ile kujuta tu ni toba. Umefanya jambo baya ukajutia wakati walifanya, basi tayari wewe umefanya toba. Toba haina fasaha ya kusema, toba ni dhamira na jutio la lile ambalo umelifanya, hiyo ndiyo toba. Wa amila salihan, ukiyafanya haya nini malipo yake? Allah anasema faulaika, basi hao, yubaddilu llahu sayiatihim hasana, Mwenyezi Mungu anabadilisha yale mabaya walioyatenda kuweka mema. Kazi ya kubadilisha ni kazi ya Allah jalla waala, kuwasaidia watu hao waliorejea baada ya kutambua maovu yao. Allah kazi anayoifanya anayatoa yale maovu, anaweka mema. Faulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanati wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndugu zangu, la taknatu min rahmatillah, tusikate tamaa kunako rehma za Allah jalla waala. Aya hii ya 110 katika Suratu Nisa iliyoanza waman ya'mal su'an au yadhlim nafsah thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Al-Imam Al-Qurtubi yubayinu lana ala anna sababa nuzuli hadhihi al-aya nazalat liwahashiyin alladhi asaa sum'at Hamza ibn Abdul Muttalib. Aya hii imeteremka kwa mtu mmoja, historia haimsahau, mtu mbaya sana, mtu ambaye alikwenda kupasua tumbo la mmoja kati ya wapenzi wa Mtume Muhammad, naye ni Sayyidina Hamza ibn Abi Talib, baba yake mdogo Mtume Muhammad, katika vita ya Uhudi. Wahshiyu huyu alitumika na mama Hindi ambaye alikuwa ni mke wa Abu Sufyan ili kuweza kulipiza machungu aliyoyapata baada ya Islamu Hamza, kusilimu kwa Hamza. Ubabe wa ushenzi, akaingia katika Uislamu, akawa ni mbabe ndani ya Waislamu kwa ajili ya makufari, sio kwa ajili ya Waislamu, jambo ambalo likampa umashuhuri na umaarufu ndani ya Uislamu. Tarehe haimsahau. Wakati amekufa huyu Hamza, ndio mwaka ule ule aliyokufa Bi Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad wa kwanza, mwaka ambao Mtume aliupa jina akauita Amul Huzni, mwaka wa huzuni wa kumkosa au wa kuwakosa wapenziwe wawili, baba yake mdogo pamoja na kumkosa mkewe ambaye ni Khadija bintu Khuwailid. Ndugu zangu, jambo hili lilipofanyika, jambo halikuwa dogo. Yule kuja kutaka toba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hal li min tauba, je, mimi nina toba kwa nililolifanya? Historia inatuonyesha vita vya Uhud ndani ya Uislamu. Amul Huzni ulikuwa kabla al-Islam. Kwa hiyo aliyekufa, aliyetaja Mtume Muhammad kwamba ni mwaka wa huzni alikuwa ni Abu Talibi, sio Hamza, ni Abu Talib bin Abdul Muttalib, naye alikuwa ni babake mdogo, naye vile vile alikuwa na nafasi kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Hamza yeye alikuwa ndio mudhhir lilhaq baada khafaihi, ndiye aliyedhihirisha haki baada ya kwamba ilikuwa imejificha. Yule muuaji alipokuja kwa Mtume Muhammad baada ya muda mrefu sana, Wahshi alipokuwa kayatoa maini ya Hamza kumpa yule mama, anakuja kwa Mtume Muhammad baada ya kitambo kirefu, anataka toba.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasita. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya ambayo nimeisoma, aya 110 Suratu Nisa, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima, yoyote mwenye kufanya ovu au akaidhulumu nafsi yake kisha akarejea kwa Mola wake hali ya kuwa akitaka maghfira, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Akaruhusika kuwa katika safu ya Waislamu na akaingia katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapokelewa kupitia aya hii na akawa katika Uislamu. Alikufaje? Wala ilmu lillah, lakini naonyesha kwa sisi tuliokuwa humu ndani kwamba hakuna kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa kuna istighfar. Anasema msemaji, la kabirata ma'al istighfar wala saghiratan ma'al israri, hakuna kubwa kama kuna istighfari, wala hakuna dogo kama kuna kuendelezwa lile dogo. Hata kama ni dhambi ndogo, kama inaendelezwa watu wanaidumu nayo, basi ile dhambi itakuangamiza, ni kubwa. Na wala hakuna kubwa ambayo wewe utaona ni kubwa, hata kama ulifanya dhambi ya kuua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anakupokea pale ambapo utakuwa umerejea kwake, bitaubatin nasuhi, kwa toba ya sawasawa. Wapendwa ndugu zangu, aya iliyofuata Allah anasema waman taba wa amila swaliha, na mwenye kutubia na akatenda aliyokuwa mazuri, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, si jinginelo mtu huyu amekubaliwa toba yake mbele ya Allah jalla waala. Hizi ni taratibu ambazo Muislamu baada ya kuteleza katika yote ambayo nimeyataja, limetajwa jambo la ishraki, limetajwa jambo la katlu nafsi, kuua, na likatajwa jambo la zinaa. Yote Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wale wenye kutubia baada ya kuyafanya haya. Jambo la shirki, shirki ina khilafu kati ya wanazuoni, lakini alqaulu rajih kwamba ashirk la yustaghfaru minhu, haisameheki. Shirki ni dhambi kubwa, ni dhambi ambayo haina toba, lakini sair adhunub laha tauba inda Allah, madhambi yaliyobakia yote yana toba mbele ya Allah jalla waala. Ndugu zangu, tunaingia sifa nyingine ambayo Allah anasema walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Waislamu ama waja wa Mwenyezi Mungu ambao wapaswa wasifike, jumla ya sifa hizo, awahudhuri awashuhudili azura, uongo, vikao vya urongo, la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi, na wakipita katika maeneo ya laghwi, maeneo ya hovyo, vikao vya porojo, marru kirama, wanapita haraka wakienda zao, hawataki waketi katika maeneo yale wasije wakaharibu amali zao. Sisi leo imekuwa aksi, vikao vya namna ile sio kwamba tupite tu mbio, bali twavitafuta. Mbaya zaidi, watu huvitafuta mwezi wa Ramadhani, na mtu asema kabisa, bwana, ningepata kikao cha porojo manfaa nikapoteza poteza funga ingekuwa kheri zaidi, ili nipoteze njaa. Kumbe anaharibu si ile funga, anaharibu amali zake zote. Hivi si vikao, vikao ambavyo hatajwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala Mtume Muhammad, hivi si vikao vya kuketi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, mkikaa mkipita katika vikao ambavyo ndani yake hatajwi Mwenyezi Mungu, basi msije mkakaa na watu wale. Wakad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha au yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Imeteremka katika Qur'ani kwamba nyie mkisikia aya za Mwenyezi Mungu zafanyiwa mzaha, kuna watu katika porojo hizi manufaa wanatumia aya, wengine wanatumia hadithi kama vile sehemu ya porojo porojo ndani ya vikao vyao, tena wanafanyia mzaha.
Anasema Mwenyezi Mungu, fala taqudu ma'ahum, msikae kwenye vikao hivyo. Innakum idha mithluhum, nyie nanyi mtakuwa mfano wa wale, hata kama hamfanyi wanayofanya wao, lakini kuridhia kukaa kwenu, basi mmejiingiza katika dhima ya kukubali yanayoendelea pale. Hili pia si katika sifa ya Waislamu. Angalia kikao gani ukae upate manfaa. Anatajwa Mungu, yanazungumzwa ya Mungu, yanazungumzwa mambo ya kheri. Leo mwakaa vikao toka asubuhi mpaka jioni, mwawasema watu, mnakula nyama za watu. Akipita mwanamke, akipita mwanaume, akipita shekhe, akipita nani, ili muradi pale mpaka jioni wasemwa watu tu pale, hasemwi mwingine, asemwa binadamu tu. Hivi si vikao vya maana wewe Muislamu kukaa, na wala sio katika sifa yetu. Hadithi ya Mtume Muhammad inayopokelewa na Abi Bakra, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi akbari alkabair, hivi sikupeni habari ya majidhambi makubwa? Maswahaba wanasema qulna bala ya Rasulullah, tukasema kwa nini ya Rasulullah? Mtume akasema ashirku billah, ya kwanza ni kumshirikisha Mungu. Kila panapotajwa majidhambi makubwa, la kwanza ni ashirku billah. Kila hadithi ikisema majidhambi makubwa, ya kwanza ashirku billah, ya pili uququl walidain, kuwatukanisha wazazi, kuwa wewe ni sehemu ya wazazi wako kutukanwa. Kuwatukana wazazi sio wewe mwenyewe kuwatukana, unasababisha watukanwe. Lakini anasema wakana mutakian fajalasa, alikuwa Mtume ameegamia ukuta hivi, fajalasa, akakaa Mtume sawa sawa, akasema ala, jueni na mtanabahi, wa qaulu zur, na kauli za urongo, wa shahadatu zuri, na kuhudhuria panaposema uongo. Akasema tena ala wa qaulu zur, akasema tena na kauli ya uongo, ala, jua na utanabahi, wa shahadatu zur, na kushuhudilia urongo. Masahaba wanasema wama yazalu rasulu sallallahu alaihi wasallam yukarriruha, akuacha Mtume anakariri kauli hii, hata qulna laitahu sakata, paka tukasema laiti Mtume anyamaze, mbona anaendelea sana, mbona anaendelea sana, kwamba ni jambo baya limewashinda wengi, wanaomba anyamaze asiendelee. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Naam, tukiendelea na hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha mambo matatu ambayo ni katika madhambi makubwa: shirku billah, kuwatukanisha wazazi, akakariri kauli zur, kauli ya uongo, wa shahadatu zur, na kushuhudilia uongo. Amesema Mtume mpaka maswahaba wakahofu, wakasema laiti angenyamaza, kwa nini anaendelea sana? Amekariri zaidi ya mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kuhudhuria uongo Mtume kakutaja mara tatu, kusema Mtume kataja vile vile mara tatu. Sasa usije ukaingia katika zahma kwamba mimi sisemi uongo, lakini wewe unahudhuria uongo, unaushuhudilia uongo, unaukubali uongo. Yani kuna jambo limetokea la uongo, bwana anasema uongo kwa maslahi fulani unayohisi utayapata kwa msema uongo, wewe unahudhuria katika uongo ule na unasapoti uongo ule. Unaweza ukawa na manufaa si kwako, ni kwa yeye, lakini mmepanga, bwana, hebu toa ushahidi katika hili ili tuweze kufanikiwa sana. Atakupa kitu kidogo, wewe unaona uuze akhira yako kwa maslahi madogo ya kidunia, ukisahau kwamba kuna maslahi mapana zaidi ya akhira. Hili ndilo ambalo wengi limetuweka rehani katika maisha yetu ya kidini. Wengi tumekuwa ni wafuasi wa kuiga, wa kupenda, wa kusaidia, wa kutaka maslahi, kwamba kuna maslahi fulani. Nilizungumza katika Ijumaa iliyopita, wengi wetu hata kusali tunasali kwa sababu sio ile ikhlasan lillah, Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, ikhlasu ya dini ndogo. Akija hapa mtu kaja akamuona mwenzake ahisi kwamba hatoweka picha nzuri kwa umri aliofikia, anakuja. Mwingine bosi wake anaswali naye anaswali. Mwingine umri anahisi kwamba sasa itakuwa ni mtihani huu umri aliofikia, anakuja. Mwingine kasikia wanakufa sana watu, sasa kinachomsukuma ni kwamba ana hofu tu ya vile kwamba watu wanakufa kufa, huenda kesho ikawa yeye naye anakuja, lakini ikhlasu ile ya ibada haipo. Na hili ndugu zangu, kama tutafanya ibada katika sura hii, sisi tunatonga maji kwenye kinu. Anasema Mwenyezi Mungu, wama umiru, hamkuamrishwa illa liyabudullah, illa mumwabudu Mungu pekee, mukhlisin, hali ya kuwa muwe na ikhlas, mfanye kwa ajili yake yeye Mungu pekee, kusiwa na maslahi yoyote ya kidunia yoyote. Ukija humu basi umekuja kwa ajili ya lillah. Inna Allaha yaqbal min al-amal ma kana khalisan lahu, Mwenyezi Mungu anakubali ibada ambayo ndani ya ibada ile kuna ikhlas, anafanyiwa Mwenyezi Mungu ikhlas, ndiyo ibada ile anaikubali. Wasifu wa waumini tuliozungumza hii Jumaa ya tatu, tumebakisha sifatun wahida, sifa moja ambayo ina upana mrefu, itakuwa na nukta mustaqilan yenye kujitegemea fil jum'a alqadima in kunna ahyaan nas'alullaha an yuhyina hayatan tayyiba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai uliokuwa mwema katika Ijumaa inayokuja tuweze kuidiriki. Hadha.